Hatimaye mtazamaji, ni episodi ya pili. Karibu sana basi tupate kuendelea namna hiyo. Unaweza kushuhudia basi mzee huyu kwa uchungu mkubwa alikuwa akimpenda sana mwanaye.
对不起，马小姐，韩总不让你进去。
Basi binti alizuiliwa, anaambiwa hapa huruhusiwi kupita. Haya ndio yaliyokuwa maelekezo aliyoachiwa mabodyguard siku ile. Lakini wakati huo basi mshua mwenyewe mzee Han mwenyewe sasa akiwa katika hali ya huzuni sana. Basi binti naye ambaye basi anaitwa Kai au unaweza kumuita Miss Ma alilazimika basi kugeuka na kuondoka zake. Wakati alipokuwa barabarani, hakika alikuwa katika hali ya majonzi na huzuni sana. Safari yake ilikuwa basi ni yenye mawazo. Sasa tazama, licha ya kwamba basi alikuwa na mawazo mengi lakini pia binti uendeshaji wake alikuwa si basi yule wa kuzingatia sheria za barabarani. Binti alikuwa yuko busy na simu, lakini pia alikuwa katika mwendo wa kasi kwelikweli.
你现在又要一走了之，你怎么是这样的人啊？你到底有没有良心啊？
Hivi pamoja na yote yaliyojitokeza bado hauoni nini ulichofanya? Binti yuko busy kwenye simu, mbele kuna gari ya mizigo ilikuwa ikigeuka barabarani. Sasa umakini ni mdogo sana, binti anaikaribia gari. Ndipo basi tulishuhudia ajali mbaya sana ya gari iliyotokea mtazamaji. Baada ya binti basi kugonga ukingo wa daraja, na mara ya mwisho tulichokiona ni kwamba gari yake ikawa imepata ajali mbaya sana. Wakati wote huu basi alianza kupata kumbukumbu fulani za zamani. Pana mtu mmoja ambaye basi huyu ni kijana mdogo, anamwambia vipi, mimi niko tayari kukusaidia tutoke wote hapa nje.
雨再拉你出。妹妹，把手给我。
Sasa nipatie mkono wako dada yangu. Je, ni nani huyu basi alikuwa akimsaidia wakati huo walipokuwa watoto wadogo? Hii ni kumbukumbu ambayo basi ilimrudia wakati akiwa basi anaelekea kuipata ajali hii mbaya. Ndipo wakati huo basi tunamwona yule dereva wa taksi anaitwa Xia Yushin. Naye basi kuna hali fulani ya mshituko, kama vile unajua kuna watu wengine likitokea jambo fulani kuna hali inampata. Sasa mwamba akashangaa, nini tena kimenipata? Tunaona basi gari ya binti ilidumbukia katika ziwa, lakini basi katika kifua cha Xia Yushin pana pete fulani ambayo inawaka kwelikweli. Binti naye amevaa pete ya kufanana na hiyo katika kidole chake kimoja ambacho basi na chenyewe utaona ile pete inawakawaka design hiyo. Hebu nikuulize kuhusiana na mambo mengine yote inakuwaje?
这样不可以。
Anasema mimi nitakupa chochote lakini sio hoteli yangu.
我只要这样。
Sasa mimi ninachohitaji ni hoteli yako tu.
宋天明，
Lakini sasa anamuita mzee Song. Anamwambia Mr. Song Tianming, inakuwaje wewe unataka mali ambayo mimi kwangu ndo kila kitu?
风
Akamwambia basi mimi Ma Dongshang, hicho kitu ambacho unataka siwezi kukupatia.
我也过来了。
Nimepitia mengi sana na sasa naona kama nataka kuanza kupata hasara, nianze kurudi nyuma.
来说，
Na napenda pia ufahamu, miongoni mwa vitu muhimu basi ile ni kama vile kitu cha muhimu kama familia vile.
亲人
Sasa wanaiongelea hoteli yake.
交易，
Kwa hiyo anamwambia sasa hii itakuwa ni ngumu sana kuniomba nikupatie hiyo mali ambayo ndio hoteli, ndio biashara kuu ya familia.
我的亲人呢？
Sasa akamuuliza, vipi kuhusiana na familia yangu? Basi kama vipi na wewe nirudishie mke na watoto wangu. Mtazamaji utajiuliza basi huyu Mr. Ma ni nani?
要不是你当
Akamwambia basi ukweli ni kwamba
朱玲怎么会
pengine tamaa zangu ndo zilizosababisha mpaka mke wangu Zuling akajiua, lakini vile vile mwanangu binti yangu Jiajia hadi leo sijui aliko.
家家也松啊？与信心多年，
Sikutegemea baada ya muda wote huu ni haya ambayo nitakuja kukutana nayo.
记着这些事。
Ninatumai hata wewe pia unakumbuka mambo yote haya yaliyojitokeza. Akamwambia wewe ni bosi wangu.
我跟着你。
Huyo anaitwa Mr. Song. Akamwambia Mr. Song, wewe ni bosi wangu, umeyatumia maisha yangu yote mimi kukutumikia. Sasa unataka kuniambia kitu gani kingine?
Angalia jinsi Mungu anavyokuadhibu, hata mke wako na mtoto wamekukimbia. Na kama haitoshi basi Mungu anakuadhibu, yani hata kifo cha mkeo hukuweza kukishuhudia.
那是我的家事。
Basi huyu Mr. Ma akamwambia, lakini hayo ni mambo yangu binafsi ya kimaisha, hayakuhusu. Akamwambia, una uhakika?
人在做，天在看呀。
Naona kama Mungu anakufuatilia kidogo kidogo. Angalia mke wako amekukimbia na ukupata hata muda wa kuona jinsi alivyokufa.
见不
Haujui hata mtoto wako aliko.
人。
Sasa baada ya kurudia rudia haya maneno, mzee wa watu Mr. Ma sasa anaitwa Ma Dongshan, ndio mmiliki wa hoteli inaitwa JR Hotels, hoteli ya kifahari sana ya nyota 5. Mzee hali yake ikaanza kubadilika ghafla. Huyu Mr. Song sasa, huyu Mr. Song Tiangming aliyekuwa akimpressure pale kwa kumwambia mambo mazito, akashangaa, ikabidi kumsogelea, akamwambia nini tena kinaendelea? Basi Mr. Ma akamwambia usijali, mimi niko sawa kabisa. Huyu Mr. Ma mtazamaji, ndiye baba halali kabisa wa binti ambaye tumemwona awali, binti ambaye basi anaitwa Miss Ma au Miss Kai. Sasa baada ya ile ajali iliyotokea miezi michache iliyopita, basi Miss Kai hali yake ikawa vizuri, ameanza kupata afya, na leo alikuwa amepata taarifa kuhusiana na afya ya baba yake, akawa ameamua asafiri kwa ajili ya kwenda kusalimia baba yake, apate kuona baba yake anaendeleaje.
我被
Sasa alipoketi katika kiti cha ndege akajipata ameketi tena na yule jamaa anaitwa Xia Yushin, dereva wa Uber ama taxi.
一下。
Basi jamaa akamwambia, naomba nijitambulishe tena, mimi naitwa Xia Yushin. Binti hakuwa ana time naye kabisa kwa sababu anamkumbuka na anajua jinsi walivyokutana.
我好的话，
Kwa sababu unaamua kunionyesha kwamba haujali, ngoja nichomoe bastola.
他有枪！
Basi binti kwa presha kubwa akapiga kelele ndani ya ndege, akasema huyu mtu ana bastola. Watu walitaka kuanza kupata tafrani.
手机壳。
Kijana akamwambia hili ni kasha tu la simu, na wewe unaogopa, shida ni nini? Mbona hofu ghafla tu namna hiyo? Basi kila mtu ambaye alikuwa amepata tafrani kidogo, kila mtu aliyekuwa amerauka, kijana akaanza kuonyesha, jamani, hili ni kasha tu la simu jamani, kama mnavyoweza kuona wenyewe. Huyu mwenzangu ilikuwa bado sijampa maelezo ya kutosha. Mimi ni mtu ninaheshimu sana sheria za kwenye ndege.
座位系好安全带，谢谢。
Tafadhalini jamani, ketini, ilikuwa kidogo ni kutokuelewana tu. Basi mama mmoja alimtolea maneno makali sana binti huyu Miss Ma kwa kitendo kile alichofanya kuropoka na kuwapa watu tafrani ndani ya ndege kwa kitu ambacho hana uhakika nacho. Binti alijisikia aibu, akaamua kuinuka na kuondoka zake. Sasa kule uani alikokwenda
怎么会？
akaanza kusema, mimi ni mtu wa aina gani nisiyekuwa na bahati kukutana na mtu wa hovyo kama yule.
怎么感觉这么不安啊？
Hivi nawezaje kulala kwa amani nikiwa napishana na watu wa design hii? Sasa kuna mama mmoja alikuwa naye anakuja uani chooni kidogo, akapamiana. Binti alipomgusa tu yule mama, kuna picha fulani ikaanza kumjia katika macho yake, akaanza kujiona yuko pahali fulani, alafu kuna vioo kama vinne. Sasa baada ya kupata ile ajali, kumbe binti basi alipata nguvu fulani na uwezo wa kuanza kuona vitu ambavyo vinakuwa vinamsibu, na vitu hivyo vinakuwa kama vile basi ile reflection au basi namna ambavyo ukijitazama wewe unavyojiona kwenye kioo, akimgusa mtu anaona maisha yake yote.
受到压或磁场辐射等多方
Kwa hiyo alianza kuona mama huyu aliyegongana naye ni mama ambaye amepitia mambo mengi, mikasa ya maisha.
症叫镜反射触觉联觉症，
Daktari pia alimwambia mara tu baada ya mwanamama huyu au binti huyu Miss Ma kutoka tu katika ile ajali, alimwambia kwamba sasa hivi una nguvu za tofauti.
眼镜伸手非常痛。
Baada ya hii ajali kuna hali fulani imekupata katika mwili, utakuwa na uwezo ambao sio wa kawaida.
晕机啊！
Sasa kijana anashangaa, mbona binti ana panic namna hii? Aliondoka akiwa sawa, akamwambia kunywa hichi kidonge kitakusaidia kurelax.
这个很有，来帮你擦。
我说了不用。
Kama unavyojua unaposafiri kwenye ndege kuna kuaga na mazingira ya design fulani. Panakuwa na hali ya kubadilika kwa hali ya hewa. Sasa angalia, binti alipomshika pia kijana akaanza kusikia hata kijana jinsi anavyosema, yani licha ya kwamba kijana hazungumzi kwa mdomo, Lakini mawazo na fikra, ile sauti ya ndani binti anaisikia. Binti akiwa anamshika vile, kijana alikuwa anajisemea kimoyomoyo, mbona nimemshika huyu binti najisikia moyo wangu unaenda mbio namna hii.
刚才我不是故意，
Ndio sasa alipomsemesha akamwambia, kitu gani sasa? Mimi nilichokuwa nataka nikusaidie tu kutokana na hali ambayo imejitokeza.
不过还是要跟你说声对不起。
Lakini hata hivyo naomba nikutakie pia, nikutake radhi pia kwa kila kitu ambacho kimejitokeza awali. Basi lilitangazwa tangazo,
咱们现在遇到了气流，
jamani, tafadhalini tumekaribia kutua, kwa hiyo tafadhalini kila mtu naomba afunge mkanda. Pana mama mmoja ambaye mwanaye basi alikuwa yuko uani. Mwanamama huyu alikuwa amepata shaka kidogo, mtoto wake ni muoga kidogo, alikimbia kidogo kumpokea mwanaye kuhakikisha usalama wake. Basi ndio hivyo mtazamaji, ndege ndio inaelekea kutua namna hiyo. Na unaweza kuona basi kijana yeye mwenyewe ni anatetemeka balaa. Kijana anaitwa Xia Yuxing na binti anaitwa Miss Ma Kai, unaweza kumuita Miss Kai.
别害怕，
Ma ndio baba yake, baba yake anaitwa Mr. Ma Dongshan.
不用紧张。
Na tumemwona mara ya mwisho hali yake ya kiafya ilibadilika kidogo. Basi wakiwa wanaendelea kuongea hapa, binti anamwambia sikujua kama na wewe ni muoga namna hii wa mambo ya ndege. Yaani kidogo tu imecheza unaanza kuogopa. Sasa ilicheza tena, binti na yeye akaanza kupata woga. Lakini sasa kijana ndo muoga kuliko hata binti. Yaani amefanya mpaka atakumng'ang'ania na mkono kabisa. Binti akasema hizi drama ni za nini? Yaani alimshangaa, huyu ni wa kiume kweli? Woga wote huu wa nini? Hatimaye basi binti anawasili vizuri katika safari aliyokuwa akielekea na anaingia katikati ya jiji. Unaweza kuona mahoteli ya kifahari haya mtazamaji. Hizi ndo zinaitwa JR Hotels. Ni hoteli za kitalii ambazo basi baba yake na Miss Kai ndio anazimiliki. Binti basi alielekea moja kwa moja katika hoteli ya mzee wake. Unaweza kuona analetwa na ndinga moja kali sana. Ni sehemu moja ya heshima kwelikweli. Ukifika pale pana watu maalum ambao wanakufungulia mlango wa gari. Basi binti baada ya kufika anashuka kwenye gari mara moja, anapokelewa.
小姐吧，
Karibu sana Miss Kai.
马小姐，您的手没事吧？
Nini tatizo? Mkono wako umepatwa na nini?
您父亲这份遗嘱，想您应该
Wala usijali, mimi niko sawa kabisa. Basi mtu huyu ambaye ni sekretari wa baba yake akamwambia, baba yako kiafya kidogo hayuko sawa, lakini tumeshakutumia pia karatasi za urithi, bila shaka utakuwa umezisoma na maelekezo unayaelewa. Hapo ndo JR Hotels sasa. Unaweza kuona basi mtazamaji, mzee huyu hali yake jinsi ilivyobadilika. Ghafla tu basi alikuwa yuko kitandani na wazungu wanaita koma. Yaani alikuwa katika hali ya kutokujitambua. Basi ndiyo hali iliyompata hiyo, hayupo katika hali yake ya kawaida.
行动能力不能自主的时候，
Alianza kupewa taarifa kwamba baba yako amepoteza uwezo wa kujitambua hivi karibuni, lakini basi alivyoacha karatasi za urithi ni kwamba pamoja na yote aliyoyaandika, atakapokuwa katika hali kama hii, wewe ndo unatakiwa uwe mrithi wa hizi hoteli haraka iwezekanavyo, ili uweze kuendelea kusimamia maswala ya kiuwajibikaji.
我说，像
现在老马
Basi binti akamwambia, ikiwa huyu ndio mwanaume ambaye alitutelekeza mimi na mama yangu, mimi nimekuja tu kumuona anaendeleaje, ndo naondoka.
话，
Sasa jamaa akamwambia, huwezi kuondoka hapa hivi hivi.
我希望您能够
Unawezaje kumwacha baba yako yuko ICU unaondoka?
也关心。
Huoni kama itakuwa ni maamuzi mabaya? Halafu vile vile biashara za hoteli hapa baba yako kuna watu wengi hawaamini.
跟我有什么关系吗？
Sasa kibinti akamuuliza kwa kejeli, sasa mambo kama hayo yote unayoniambia mimi yananihusu nini?
他不是也不闻不问的吗？
Huyu alinikataa mimi na mama yangu. Sasa mimi najali yote hayo kuhusiana na yeye ili iweje? Basi binti kwa sababu ndio kwanza alikuwa amefika, akawa anabishana na kuvutana maneno.
搞到什么发财的？
Lakini tunarudi basi upande wa pili, mwenzie naye ambaye basi walikuwa wote kwenye ndege, ambaye anaitwa Xia Yuxing, na yeye basi alikuwa amefika alipokuwa anaelekea, na huyu ni mdogo wake wa kiume ambaye basi jina lake anaitwa Yang Li. Anamwambia ndo nimefika tu, unaanza kuniambia habari zako.
你这是终于找到妞了。
Tatizo ni nini? Umepata demu nini? Hebu achana na mimi wewe. Wewe unataka nikwambie mambo yangu ili iweje?
对了，
Ah, kaka, nipatie basi hiyo kitu.
啥呀？
Kitu gani?
戒指。
Si pete bwana. Sasa inavyosemekana ni kwamba hii ni pete ya bahati mtazamaji. Vijana wa siku hizi kuvaa mambo ya pete na nini, kama ni ya bahati basi ni mambo ya kawaida.
我之前
Watu wanavaa pete zao zinakuwa na madini fulani, wanaamini ndio hivyo. Basi kijana huyu Xia Yuxing naye Alikuwa na pete yake ya bahati anaivaa kabisa kwenye necklace yake. Kwa hiyo leo basi alimpatia mdogo wake ambaye basi anaitwa Yang Li.
我这个戒指可是传。
Akamwambia ukumbuke hii pete inamaanisha kila kitu kwenye maisha yangu. Navyokuazima hivi hakikisha utanirudishia.
大师算的黄道吉日，我懒得管那些。该干嘛干嘛去。
Sina kuazima tu nitakurudishia kaka.
我告诉你，
Alafu nakwambia kitu wewe.
弄坏了。
Uwe makini usije ukaiharibu. Basi binti alipata muda wa kutafakari yote ambayo basi alikuwa ameyakuta baada ya kupata baba yake ni mgonjwa.
不能自主的时候，
Lakini pia alikumbuka maneno ya sekretari wa baba yake.
受与否，您现在已经是 GR。
Maneno yanayosema ya kwamba karatasi zimeshaandikwa, wewe ndo mmiliki wa hoteli. Na mzee aliandika kwamba basi akiwa katika hali ya kutokujitambua mara moja wewe basi utaanza kuwa ni msimamizi mkuu wa hoteli hii.
我是你父亲的私人医生，我姓李。
Basi huyu ambaye alikuwa akizungumza naye ni daktari binafsi wa baba yake, anaitwa Daktari Lee.
你可以跟我。
Basi alimpeleka mara moja kwenye chumba ambacho baba alikuwa amelala. Anamwambia kuna maelekezo fulani kabla hatujaona baba anaendeleaje, ngoja nikuoneshe kwanza. Pana chumba kimoja ambacho mzee alikuwa anakipenda sana.
应该是你母亲
Akamwambia hiki ni chumba ambacho baba yako alikiremba namna hii.
房间的原貌，并
Alitaka kibaki namna hii hivi kilivyo. Anasema kwamba hiki ni chumba ambacho wewe ungekipenda sana.
所以偶尔会听到
Nimemsikia mara nyingi akisema kwamba anakukumbuka sana wewe pamoja na mama yako. Na pia mzee wako alikuwa akisema mara kwa mara kwamba amekumisi sana. Alisema anataka nyinyi wawili, wewe na mama yako, mje kula matunda ya hoteli yake.
应该属于你母亲，因为
Lakini vile vile alikuwa akisema kwamba hoteli hii pia aliijenga na biashara hii anaiendesha kwa sababu yako wewe pamoja na mama yako.
他对我说，
Hayo ndio maneno ambayo alikuwa akiniambia mimi.
也要死在这里。
Na alisema pia kama basi ikiwa atafariki baada ya kuugua, alisema anataka kufia katika chumba hiki.
不了解，
Afya ya baba yako imekuwa ikibadilika mara kwa mara, na mimi aliniambia mambo mengi.
离开这家酒店，他说
Alisema kwamba tusitoe kitu chochote katika hiki chumba, tukilinde hiki chumba kana kwamba kuna mtu anaishi humu ndani.
这样说，
Mzee unaweza kuona aliweka picha za kila aina za mtoto wake. Huu ni ushahidi wazi kwamba pengine hakumtelekeza mwanaye isipokuwa anampenda sana. Sasa binti anapatiwa hizi taarifa, mzee akiwa katika hali mahututi kabisa. Unaweza kuona anapumulia mashine.
你父亲的病情突然恶化，
Hali ya baba yako ilibadilika ghafla, akawa katika hali ya kutokujitambua na mpaka leo bado hajaamka.
他还会醒过来吗？
Na unadhani atapona daktari? Daktari akasema mimi sijui, lakini nitajitahidi.
为什么？
Moyoni akajiuliza kwa nini lakini? Kwa nini imekuwa hivi?
想我
Ikiwa ulitumisi sana, kwa nini basi kututafuta mimi pamoja na mama miaka yote hiyo?
们，可为什么要让我妈郁郁而终？
Kwa nini ulimfanya mama akawa katika hali ya mawazo namna hiyo mpaka akapitiliza? Ni kwa nini?
你想你，
Basi binti alikumbuka utoto wake. Mama yake alimuuliza, je, mwanangu umemmisi baba yako?
如果想你爸，
Basi binti anatigiza kichwa. Akamwambia, basi ikiwa utakuwa mkubwa na utajihisi unammisi baba yako, mimi nakuruhusu uende ukamtafute.
想爸爸。
Mtoto akamjibu, mama, mimi siwezi kummisi baba, nataka kuwa na mama ambaye ndio ananipenda. Lakini tazama kilichotokea mtazamaji. Mzee ambaye alikuwa katika hali ya kutokujitambua kwa muda mrefu, sasa leo amechezesha kidole.
住他的手，跟他说，
Daktari akamwambia, tafadhali mshike mkono. Baada ya uwepo wako hapa, inaonekana mzee ametingisha mpaka mkono, pengine wewe ndo utakayekuwa basi ni mwokozi wake, yani wewe ndo utakayeweza kumsaidia. Hebu mshike tuone kitakachotokea.
他为什么不回泰国？
Binti akiwa na sita akamuuliza, daktari akamuuliza, wewe si kama umetoka Thailand kuja huku kote kwa ajili ya kuja kumuona baba? Mshike mkono au hutaki awe hai? Utawezaje kupata majibu ya maswali yako? Binti akamshika baba yake. Baada ya kumshika tu, ile pete ambayo basi iko kwenye kidole chake ikaanza kumletea picha halisi ya nini kilichokuwa kinaendelea. Tazama pete ya maajabu hii. Binti anakuwa kama yuko sehemu fulani ambayo ina vioo vingi. Anaanza kuyaona yale ambayo yalimsibu baba yake. Aliona pana mtu mmoja aliyejaribu kumuua baba yake wakati basi akiwa mahututi. Mtu fulani ambaye alikuwa na alama fulani katika kiganja chake cha mkono. Sasa binti anajiuliza ni nani huyu aliyetaka kumuua baba wakati akiwa katika hali kama hiyo. Daktari anamuuliza vipi? Binti anasema wala usiniguse daktari.
东山，你还不能死，因为
Basi binti hupenda kumuita baba yake kwa majina yake, anasema Mr. Ma Dongshan, hufai kufa sasa mpaka pale mimi nitakapopata majibu yangu nayoyataka.
都必须要等
Hata huyo anayejaribu kukuua basi hafai kukuua sasa hadi pale mimi nitakapopata majibu nayoyataka. Sasa binti akiwa anafanya mambo yake, umeona pete yake ilidondoka pale, hana habari, akatoka katika kile chumba alichokuwa amefikia mwanzo. Huyu yuko busy na begi lake ndo anasepa sasa. Upande ule tunaona kuna watu wanatokea kule, mtazamaji, ni akina nani hao? Basi huyu si mwingine ni kijana yule mdogo wake na Xia Yushin, anaitwa Yang Li. Baada ya kumwomba kaka yake pete, akamchukua demu wake ambaye wanafanya kazi pamoja katika hii hoteli.
系统的
Huyu demu anaitwa Miss Chiang.
日子，
Kumwambia leo nataka kuzungumza na wewe, nimeona hapa palikuwa na mgeni kaondoka, na ameondoka kabla hata fedha yake haijaisha, muda wako kukaa kwenye chumba haujaisha, nimeona tuje tupate faragha mimi na wewe.
你等。
Sasa akapiga goti moja na pete. Demu wake akamuuliza, hii si ni pete kaka yako namuonaga anaivai? Ah, kumbe unaijua.
你不会
Kwa hiyo hapa ndo kwamba kusema sasa unanichumbia au?
我是要，
Ndo hivyo nakuchumbia, yani ndo ninamaanisha hivyo.
倩倩，你知道的。
Sasa hivi Chian, si unajua kama mimi nakupenda eh?
如 果让这段感情阶段期间，
Sasa natumai kwamba mapenzi yetu mimi na wewe hayana mwisho, si ndio?
不是杨丽
Je, uko tayari kuolewa na mimi? Akamwambia hapana, lakini kwa nini Yang Li?
起之后
Kwa nini utumie pete ya kaka yako?
连衣服都
Mimi sio tu girlfriend wako, nimeshakuwa zaidi ya hivyo.
间拿着，
Kwa sasa unajaribu kunichumbia mimi kwa kutumia pete ya kaka yako, halafu tena na chumba ambacho hata hujakilipia ni mtu mwingine amekilipia.
那你说这么多，到底？
Sasa unamaanisha nini kuongea mambo yote hayo? Mbona umetokwa povu hivyo? Akamwambia haya basi sawa, nimekubali.
我愿意。
Niko tayari, nitafunga ndoa na wewe.
那我这戒指我就还。
Haya basi, acha niirudishe hii pete.
有钱，
Lakini mwamba akiwa anadhani basi pete ameirudisha mfukoni, unaweza kuona nayo ilidondoka katika mfuko wa huyu Miss Chiang.
那给你赚。
Pete ameipoteza, pete ya kuazima ambayo alipewa na akaambiwa asiipoteze. Basi mrembo wake, mpenzi wake alimwambia basi usijali, kila kitu ulichofanya nimekipenda. Lakini sasa hakutaka kupewa makisi wala nini. Mwamba hajapoteza muda, anatumia fursa. Chumba kile mteja katoka, basi mwamba ameamua kwenda kukitumia anavyojua yeye. Binti kaangusha pete yake lakini hana habari. Sasa alisoma ile barua vizuri na karatasi ile ya mambo ya mirathi, akiwa anapata zake mvinyo polepole. Ni mtoto anayetoka katika maisha ya kitajiri. Maisha yao ni mazuri tu, baba yake ana mali za kutosha, anaendesha ama kusimamia, basi ndo mmiliki wa hoteli ya nyota 5, hoteli ya kifahari. Baba yake anaitwa Mr. Ma Dongshan. Ndipo basi binti alichukua simu yake haraka sana na kumpigia secretary wa baba yake.
我已经想好了，
Anamwambia Mr. Secretary, nimekuja kufanya maamuzi kwamba basi ni sawa, mimi niko tayari kuwa mrithi wa mali za baba yangu.
就这样。好。
Akaambiwa basi sawa, tutakuletea dokumenti mara moja. Binti anasema sawa, nasubiria.
杨烈，我说你把我戒指弄丢了，
Haya sasa tunampata mwamba mwenyewe ambaye anaitwa basi Xia Yushin.
混进酒。
Alianza kumind, anasema yani mdogo wangu nimekupa pete umeipoteza. Basi mtu na kaka yake waliamua kukubali kwamba watafanya kazi ya kuitafuta hiyo pete ndani ya hii hoteli.
这么享受，这
Wakaanza kupeana taarifa.
路有
Sasa wewe na mimi naona tutapoteza muda, fanya vyovyote unavyojua, lazima pete tuipate.
我不但是个铁手，
Nitakumbuka hicho unachoniambia kaka, bila shaka.
所以说你一会儿去前台的时候，你得拿出。
Wewe utaenda mapokezi mara ya mwisho nikishapita hapo, alafu mimi nitakuelekeza ni wapi pa kuelekea napodhani pete ilipotea. Upande huu binti naye alilewa mvinyo usiku wa jana na alilala hivyo hivyo pale kwenye kochi hadi asubuhi. Hatimaye baada ya binti kuamka ndipo anagundua ya kwamba pete yake imepotea. Pete ya maajabu ambayo ilikuwa ikimfanyizia mambo ya ajabu, anaona vitu visivyoonekana na mtu mwingine. Pete hiyo imepotea. Lakini upande huo pia wa pili, nani basi aliyempatia pete ile? Kijana mdogo ambaye tumemwona basi dereva wa taxi Xia Yushin.
Tumemwona naye alikuwa na pete ya kufanana. Sasa naye ameipoteza, mdogo wake ndio ameipoteza. Mdogo wake anaitwa Yang Li.
飘在我
Swali ni moja tu, je, basi wakifanya operation kuitafuta, je, watafanikiwa au itakuwa namna gani? Hebu basi tusubiri mtazamaji tuweze kuona nini ambacho kitafuata. Karibu sana, tukutane kwenye episode itakayofuata ambayo basi itakuwa ni episode ya 3 na kuendelea.
整
Tafadhali kaa na mimi. Mimi naitwa Michael Lukindo Mr. Informer, na napatikana pia katika ukurasa wa YouTube unaofanana sampuli hiyo kama jina langu vile. Basi tuendelee, tukutane. Hakikisha una subscribe hapa, hakikisha una share, una like pamoja na kucomment mtazamaji. Yako mengi mazuri yanakuja, ni bonge la story. Tunaanza taratibu hivi lakini mbele ni balaa. Basi kaa vizuri, unajuaga sina kazi mbovu. Endelea kunifuata taratibu taratibu mpaka tuhakikishe tumeimaliza. Bado niko nawe mtazamaji mpaka tufike tamati. Mimi ni Michael Lukindo Mr. Informer kwa mara nyingine tena. Asante kwa muda wako.
离开的太多，如果拥挤让你快乐，遗忘寂寞的时刻，有谁胆敢诉说？该怎么说才靠近我？我们之间永远留下空格。也许我们是乘客，需要慢慢去懂得。爱像一班长途列车，危险时候互相拉扯。曾经窗外的景色，如今只有我不舍。说过永远，却走散了，发现剩下我一个，对着空气诉说。